Nuru Musa Shekidele, ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2024 ukiwa unang'ara, unameremeta na ninaahidi kuulinda na kuutunza.
Mwenge wa Uhuru oye!
Kiongozi wa mbio za Mwenge Taifa pamoja na msafara sisi Mascout pamoja na wetu wote tunakamilisha CCM.
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Dkt. Mwinyi oye!
Haya, Sengerema tumshangilie kiongozi. Sasa anafika katika eneo wote, tushangilie Sengerema wote, shangilia. Shangilia Sengerema wote, tayari kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja kuona utekelezaji wa mradi huu wa maji ambao Mheshimiwa Rais ameleta fedha na kwenye utekelezaji wake umetumia shilingi kwenye mkataba tumeona bilioni 2 na milioni 600. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, tumepita pia tukaenda kuangalia chanzo kule, namna ambavyo maji yamechukuliwa mpaka yanaletwa kwenye tenki na baadaye kufanyiwa treatment na baadaye kwenda kwa wananchi. Tumeridhika kwamba kazi imefanyika vizuri. Mwaka jana Mwenge wa Uhuru hapa ulikuja kuweka jiwe la msingi. Lengo la serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kuhakikisha wananchi wanapata huduma za maji safi, salama na yenye uhakika, na wanapata kwenye maeneo ya karibu na maeneo yao. Na RUWASA wamepewa jukumu hilo katika maeneo ya vijijini kuendelea kusambaza huduma za maji ili kuwafikia wananchi katika hali ya ukamilifu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuelekeza wakati wote. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, wenzetu wa RUWASA pia wamepitisha zabuni hii kwenye mfumo kama alivyoeleza jana na hapa, na ndio msisitizo, taasisi nunuzi zote ni kwenye mfumo. Kama ni kununua mkandarasi, manunuzi ya kuhusu masuala ya huduma, vifaa, fedha zake zote, na kuja kutekeleza miradi hii ya maendeleo, kama ni fedha kutoka serikali kuu ama mapato ya ndani ya taasisi husika, kama ni wahisani ama wadau wa maendeleo, inapokuja kwenye utekelezaji kwenye sekta ya umma, manunuzi yake ni kwenye mfumo. Na wenzetu wa RUWASA wameendelea kufanya hivyo kufuata miongozo ya serikali. Kwa hiyo tunawapongeza pia kwa kufuata utaratibu. Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo miundombinu hii iendelee kutunzwa vizuri ili iweze kuwahudumia wananchi kwa muda mrefu, na kama tulivyoeleza tunaendelea kufanya extension kuwafikia na wengine, bali miundombinu hii ikiendelea kutunzwa ndipo hilo jukumu litaendelea kufika vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru kwanza umeridhika pia kwamba wamefanya uendelevu baada ya Mwenge wa Uhuru mwaka jana kupita hapa na kuweka jiwe la msingi. Kama tunavyosikia Mwenge wa Uhuru unapoweka mawe ya msingi, tunatamani miradi ikamilike ili ianze kutoa huduma kwa wananchi. Sasa tunapokuja Mwenge wa Uhuru tunaona jiwe la msingi, wananchi wanapata matumaini kwamba mradi wao utakamilika na wataanza kupata huduma. Sasa hapa wamefanya hivyo. Lakini pia tunawapongeza kwa kuendelea kusogeza huduma hizi kwa wananchi, maji safi na salama. Ni kweli Mwanza tunalo ziwa Victoria, lakini inawezekana wananchi hawapati maji safi na salama kama ambavyo ameeleza Mheshimiwa mbunge hapa. Sasa serikali inaleta fedha ili kuhakikisha sasa usalama wa maji na upatikanaji wake katika maeneo ya karibu zaidi. Mwenge wa Uhuru utazindua mradi huu, wananchi waendelee kupata huduma za maji. Watu wasiruhusu, simamieni rasilimali hii kwa usawa, simamieni kwa haki, wananchi wote wapate huduma za maji kama ilivyo dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maji.
Kwa kweli ujio wa maji umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza kwa tunahangaika kupata maji ziwani. Ukienda ziwani unakutana labda na mambo mengi mle, mara mamba, mara nini. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kupata maji, maji kwa wingi yanatoka mengi, na tunamshukuru sana Mungu. Tunanufaika sana tunavyochota maji nyumbani, tunasogeza tu ndani. Endapo kuna kuwa na tatizo kidogo tu, maji yanavyokata kidogo, baada ya muda kidogo wanarudisha maji, wanatengeneza vyanzo vizuri na tunachota tu vizuri.
Lakini tunamshukuru Mungu kupitia Mama Samia Suluhu Hassan ameleta mradi huu wa maji kwa kata hii ya Chifunfu na amemtua mama ndoo kichwani. Sasa hivi mama anaweza akatoka ndani akaenda akachota maji nje akarudi ndani.
Jenga kituo cha afya ambacho kitaendelea kuwasaidia wananchi hawa. Inawezekana mathalan walikuwa wanaenda umbali mrefu sana kwenda kupata huduma za afya, lakini sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa kituo hiki cha afya ambacho tunatarajia, nimeelezwa hapa na wataalamu kwamba kufikia mwezi Disemba kwa hili jengo la OPD linaweza likawa limeanza kutoa huduma kwa wananchi. Kwa wananchi, ile shauku yao kupata huduma za afya itakuwa sasa kiu yao imeanza kupatwa na Na baadaye kuja kumalizia majengo mengine na huduma ziwe kamilifu kabisa katika kituo chetu hiki cha afya. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kituo hiki cha afya. Kazi ambazo zimebakia zimalizike kufanyika, wananchi waendelee kupata huduma kama ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan amekusudia. Hongereni sana.
Fredrick Mgarula, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Karibuni katika kituo cha afya Nyamazugo. Kituo hichi kinajengwa katika kata ya Nyamazugo kwa fedha za serikali kuu, ambapo tulipokea takriban shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hichi. Kituo hichi kwa kweli kimekuja kujengwa katika eneo sahihi na kwa wakati sahihi, kwa sababu katika eneo hili takriban kata zaidi ya tatu na kuendelea zilikuwepo hazina huduma za kituo cha afya, na hizo kata zina wakazi zaidi ya 46,000. Kwa hiyo ujio wa kituo hii itasaidia kupata huduma za haraka na za kisasa, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwepo inawabidi waende mpaka Sengerema mjini au waende mpaka Katunguru.
Kituo hiki tutanufaika kwa sababu wakina mama walikuwa wanatembea sana kwenda Nyamazugo, Sengerema, lakini kwa sasa hivi itawanufaisha sana.
Kabisa ambacho kimefunguliwa na chenyewe kinatoa huduma, kiko Ngoma Butimba hapa kata ya Chifufu. Tumejenga kituo kingine kipya kabisa cha afya katika kata ya Buzirasoga kijiji cha Nyerere.
Watapata kwanza mwendo mdogo wa kwenda kutibiwa wanao, wa wazazi, kwa kila mtu tu atanufaika kwa hicho.
Kazi inaendelea sasa hivi tunajenga kituo cha afya na chenyewe, lakini mpaka kilipo mpaka sasa kinafanya kazi.
Kituo hichi kinatusaidia kuugua, kuja hapa kuelekezwa na nani kuumwa, tunaumwa tunaletwa hapa.
Ndugu zangu wananchi.
Lakini sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan analeta fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule nzima. Mwenge wa Uhuru oye! Ni mapenzi makubwa kwa Watanzania na akiamini ya kwamba urithi pekee wa kuwapatia watoto wa Kitanzania ni elimu. Ndio maana anaweka uwekezaji mkubwa kabisa kwa ajili ya kujenga miundombinu hii rafiki ya kujifunza, lakini pia ya kufundishia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepita kwenda kukagua matundu ya vyoo 24, madarasa 8, jengo la utawala, lakini pia madarasa mawili ya watoto wa awali pamoja na matundu yao ya vyoo. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya, tunatamani hapa pia kuwe na kiwanja cha michezo. Kwa hiyo halmashauri kwa ajili ya watoto hawa. Halmashauri, huo mpango lazima uendelee kusimamiwa na kutekelezwa kikamilifu ili watoto wanapokuwa hapa shuleni pia waweze kujifunza na michezo kama ambavyo maelekezo yapo katika maeneo yote ya shule. Mwenge wa Uhuru oye! Tumepitia pia kwenye nyaraka kuona namna ambavyo mmetekeleza mradi huu hatua kwa hatua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umezika kazi mmefanya vizuri na utaizindua shule hii.
Umepandwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 ndugu Godfrey tarehe 7 mwezi wa 10 2024. Mungu Mwenge wa Uhuru oye!